E bana, ni aje ni aje, mambo vipi, mko freshi? Mimi naitwa Swaiba Tanzania, so I told you kwamba popote ambapo unakuwepo time inakuwa ni ya kwako nzuri sana pale ambapo unakuwa enjoy pia kutazama Midundo Online Media. Sasa hivi taifa liko kwenye majonzi makubwa sana kwa sababu kiongozi mkubwa kabisa wa nchi tumeshampoteza na tayari tupo tunaomboleza. Of course Mheshimiwa Rais mteule katenga siku 21 kwa ajili ya maombolezo, lakini for this time around si kazi inaendelea kama kawaida kwa sababu maisha ndio vile ambavyo vinafanya, na ukipita pita kwenye peji zetu zile za Instagram always kuna update nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko serikali kuu au vibana. By the way ni kwamba pale YouTube kwetu tuna Midundo Online Media na kuna nafasi ya kuambia kabisa, unaweza kusikiliza na ukaendelea kuomboleza pia kwa nyimbo nzuri, nyimbo za maombolezo ambazo zinapigwa kupitia Midundo Radio kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Always we are conscious na always sisi ni Afrika zaidi. Leo tunapiga story na moja ya washikaji ambao of course wapo kwenye muziki na wana heshima yao ambayo wamekuwa wameitengeneza kwa muda mrefu sana for this time around, kutokea pande za kanda ya Ziwa. Hivi Kigoma pande kanda ya Ziwa au
Nanili mwambao wa Ziwa Tanganyika.
Mwambao wa Ziwa Tanganyika, Kigoma huko, anaitwa Yamungu. Jina lake kidogo limekuwa na baraka kubwa sana kwa sababu the way ambavyo yeye mwenyewe anaitendea haki au vibana, lakini kulikuwa na stress hapo katikati, tuzipigia story nyingi sana hizo, lakini for this time around pia ni miongoni mwa washikaji ambao karibia mwaka ulioisha walifanya tour karibia mikoa mingi sana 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 ya Tanzania na of course wakalifanikisha hilo. For this time around pia karejea, nadhani itakuwa ni interview ya kwanza tangia mwaka huu umeanza. Mzee wangu ni aje?
Shwari shwari.
Kama kawa?
Kama kawa.
Hivi tuanzie kwenye tour ambayo uliifanya mwaka jana au tuanzie wapi mzee wangu?
Popote tu pale kwa sababu unajua tuna muda mrefu kidogo hatujazungumza. Yeah, kwa popote pale itakuwa tu sawa.
Mimi nadhani tuanzie kwenye tour. Experience yako ambayo ulipata of course kwa kuzunguka Tanzania nzima, of course karibia nusu ya Tanzania, ilikuwaje?
Nilichokifanya nilijitosa. Yaani unajua siku zote ukijitoa mwanga unaweza ukafanya kitu, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza na the way jinsi ambavyo nilikuwa nafanya tour zingine nilikuwa nashirikiana na wasanii wenzangu pia. Kwa hiyo kile kitu niliamua kuvaa mwenyewe bom, nikasema ngoja nishirikiane na baadhi ya wasanii wenzangu ambao walikuwa ni wapo kwenye level yangu, nikasema ngoja nishirikiane nao, lakini kwa sababu wao kwenye muziki nilikuwa kidogo nimewaacha nafasi fulani, nikasema kwa kuwa wale nikiwa nao na watasapotiana na mimi, nikaamua kushirikiana nao, lakini ilikuwa ni changamoto kidogo, ila niliona kabisa kwamba imenitoa kwenye nafasi moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Yeah.
Mimi najua umekutana na kacha mbalimbali huko. Of course always Tanzania kuna kacha tofauti tofauti. Hebu niambie ni mkoa gani ambao ulipita afu ukakutana na kacha ambayo wanasema yes, hii nilikuwa naiangalia tu kwenye TV, nilikuwa sijai kuiona. For this moment nimeiona na nimefurahia pia. Ni mkoa gani huo?
Naweza nikazungumzia kuna Tabora, kuna Sumbawanga, kuna mkoa mdogo ule wa Mpanda Katavi, na pia Kongo pia nimeshuhudia hicho kitu. Yeah.
Vitu gani ambao ulishuhudia huko na vilikuwa ni vya kitofauti, pengine ukuwahi kuviona, ulikuwa unaviona kwenye TV tu?
Kitu nilichokuwaga na nilichokiona cha tofauti, unajua kuna ile labda unaweza ukafika sehemu ambayo yani kwa sababu mashabiki wako aina tofauti tofauti. Ya, ila kuna sehemu ambayo nimefika kwenye kijiji ambacho ni kigumu sana ndani ndani, yani mwambao wa Ziwa Tanganyika, sehemu ambayo sikuwahi kutarajia kufika. Lakini ile sehemu tumefanya show kwa ugumu zaidi, kwa sababu kilichotusaidia hata hivyo wale Kangamoko ambao tulikuwa nao, lakini pale yani tumefanya show lakini wao hawataki wasanii wa perform. Kila ukipanda ni vumbi zinarushwa, makopo na nini, lakini tukajitahidi kufanya kadi tulivyoweza. Yani imefikia tamati kwamba msanii unajichanganya na wale mashabiki, ina maana show ikawa ni kama disco. Kwa hiyo kile ni kitu cha kwanza kwa mara ya kwanza mimi kukutana nacho. Nilikuwa naona wasanii wenzangu wanarushiwa machupa na nini, lakini kile ni kitu cha kwanza mara ya kwanza kukutana nacho katika kile kijiji. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona kile kitu ambacho kilinipa changamoto.
Historia ya hicho kijiji ni kwamba kuna wasanii ambao waisha kufika hapa wakafanya show na wakafanyiwa hivyo, au ilikuwa ni wewe mwenyewe umefika ukafanyiwa hivyo?
No, nilifuatilia baada ya kumaliza ile show na nikauliza, nikadadisi, wakasema ni historia ya kile kijiji kwamba wao wako vile na ni watu ambao yani ikitokea kwamba kuna mgeni kaingia pale au kama kuna mdada kaingia pale, kwamba wao ina maana wao huwa wanakuwa wako very busy kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa kina zaidi. Kwa siku ile kwa kuwa walisikia kwamba tumeenda na Kangamoko na baadhi ya mabango yalitangulia, na kwenye zile bango kulikuwa kuna wale kabisa Kangamoko. Kwa hiyo wao walitegemea kabisa kwamba Kangamoko ndo wataendesha shughuli nzima. Kwa sisi hawakutegemea kwamba tutafanya pale kitu chochote. Lakini kutokana na uzoefu na kwa sababu Tumeshapita sehemu nyingi, tukasema wacha tufanye kile ambacho wao wanapenda na kile ambacho wao wanafurahia, ili mradi sisi kwamba tuweze kutimiza tukio letu.
Punde si punde ya Mungu huyu hapa, makopo hayo. Mzee wangu, makopo ulikopa mangapi?
Eh?
Makopo ulikopa mangapi kwa stage?
Makopo sikuweza kuhesabu kiukweli. Sana sana ilikuwa ni vumbi kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambapo mbele kulikuwa kuna mchanga. Kwa hiyo vumbi ndio zilikuwa zinarushwa kwenye, walikuwa wanafunga kama kwenye vimfuko fulani vya nylon vile. Kwa hiyo wanatumia kuvirusha juu.
Ilikuwa ni ndani ya club au nje?
Ilikuwa ni ndani ya klabu. Yaani ni ndani, lakini sehemu ambayo kulikuwa kuna kijukwaa, kulikuwa kuna uwazi ambao watu wanasimama tu kawaida. Yeah.
Naoma sana hiyo. Ilikuwa ni show yako ya ngapi tangia uanze kufanya muziki na ilikuwa ni tour yako ya ngapi kuifanya na mpaka ikupe experience kubwa kiasi hicho?
Kwa hii hapa ilikuwa ni tour yangu ya tatu. Ya nikiangalia ya kwanza ilikuwa ni ile ya USA na ya pili ilikuwa ni ya kwetu studio mwaka 2018. Hii ya tatu ndio hii ambayo ilikuwa ni ya kwangu ambayo nimefanya.
Kubwa sana hapo. Kuna story nyingi sana ambazo watu wakienda kufanya show Sumbawanga wanakuwa nazo. Wewe umepita Sumbawanga pale. Hebu tupe experience ya Sumbawanga. Mtu akisikia tu neno Sumbawanga, afu akisikia kuna sometimes watu wakienda kufanya show huko inakuwa na majambo tofauti tofauti. Majambo ambayo uliyakuta Sumbawanga ilikuwaje? Ulipiga show ulijaza au ilikuwaje kwaje?
Sumbawanga kiukweli kuna changamoto iliyotukuta, japokuwa tulijaribu kufanya kile kitu, yani hatukuweza kuamini kile kitu. Unajua kila mtu anakuwaga na imani zake, lakini Sumbawanga kweli kuna tukio moja lilitukuta la ajabu ajabu, lakini tukasema wacha tupotezee, na ilishindikana kabisa kufanya show pale kwa sababu mara ya kwanza tulienda pale tumeshabandika mabango na kila kitu. Mara ya kwanza nakumbuka umeme kwanza ulikuwa haupo, kwa hiyo ikabidi tutumie generator. Generator ikakataa kabisa kuwaka. Kwa mpaka generator inakuja kukubali kuwaka, mziki nao ukakataa kuwaka. Ina maana hata tulikuwa tukitoa zile speaker pale tukizipeleka sehemu nyingine zilikuwa zinakubali kupiga, ila zikiletwa pale kwenye ukumbi ilikuwa haiwezekani. Na ukizingatia muda huo kuna watu tayari washakata tiketi zao, kuna watu waisha booking tiketi zao online na waishaanza wengine safari wanakuja pale. Kwa kile kilikuwa ni kitu kigumu sana kwetu sisi, na mwisho wa siku hatukuweza kufanikiwa. Tumekodi kama generator kama tatu, lakini zote zilikuwa zikifika pale haziwaki. Yaani hiyo ndio ilikuwa changamoto ambayo mimi nimekutana nayo kwa kule mkoa wa Sumbawanga.
Au ni kwamba wazee mlipofika mkutoa taarifa kwa kijiji nini kwamba jamani tuko hapa, salamu kidogo, unapita pita mtaani bwana ndo sisi?
Unajua hiyo yani unajua kila kitu lazima unapokosea ndio mwanzo wa kujifunza, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya kile kitu, na the way jinsi ambavyo nilikuwa nao wale wenzangu walikuwa wananiangalia mimi hasa zaidi kwamba ni kitu gani ambacho nitakiwa nikifanye. Ina maana muda mwingine hata kama nilikuwa nikitoa maamuzi wao walikuwa wanaweza wakafuata kwa sababu tu ya heshima tu waliokuwa wananipa. Kwa hiyo muda mwingine ilikuwa ni changamoto kubwa kwamba hatukuweza kufanya kile kitu kutokana na watu jinsi walivyokuwa wanazungumza, na mwenyeji aliyetupokea pale hakutuelezea kwamba kuna vitu gani na vitu gani ambavyo vinatakiwa vifuatwe. Sisi tulijali kwamba tulikuwa tuna imani ya Mungu kwa sababu kile ambacho alikuwa anatusaidia, na mpaka kufika kule ilikuwa ni yani ajabu kiukweli. Ukiangalia ni jinsi tulivyojitoa hapa, yani tulitoka ile kibishi kibishi tu, lakini Mungu akasaidia tukafika sehemu nyingi. Kwa hiyo hicho kitu kiukweli hatukuweza kukifanya kutokana na mapokezi yalivyokuwa pale.
Oh yeah. Ukiwa unaenda mikoa yote bwana lazima utoe taarifa kwanza. Unafika sehemu unatoa taarifa, unasalimia watu, wanakijiji wanajua okay, kuna mtu yuko hapa mjini au vipi bana. Sasa wacha tupige story. Moja ya watu ambao wanazunguka sana mtaani na wanazunguka sana kila mkoa, chocho kwa chocho ni Bestinaso. Punde mkutana na Bestinaso huko. Najua lazima mkutane naye kwa sababu si ni miongoni mwa watu ambao pia wanazunguka sana huko.
Bestinaso ya tumekutana naye mkoa wa Rukwa Katavi pale.
Okay. Mpate kupigania story au kupigania show pamoja?
Unajua sponsor wa Bestinaso tuliwahi kukutana naye kwanza sisi wakati Bestinaso hajafika kule.
Okay.
Kwa ile sponsor si kama tusupport kama show kama tatu za kwenye vijiji vitatu. Kwa Bestinaso alipofika kule, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameshafahamiana naye before, ilibidi yule jamaa akawa ameachana na sisi kisilencer, akatuacha akaenda kuwa busy na Bestinaso. Kwa hiyo sisi lodge ambayo tulikuwa tumefikia pale ndo lodge ambayo alikuwa ametafutiwa Bestinaso aje kufikia pale, unaona. Na alivyokuja hakuweza kujua kama tuko pale, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku amelala siku ya kwanza, siku ya pili akaja kugundua kwamba sisi pia tuko pale. Na ikiwa jamaa yule sponsor alikuwa ameomba kwamba sisi tushirikiane kwenye show moja, tufanye kwa pamoja, Bestinaso akawa amecancel ile. Akasema mimi siwezi kushirikiana na hawa, mimi acheni nifanye kazi yangu peke yangu. Kwa hiyo mpaka alipopiga simu akasema kwamba bwana, mimi siwezi kushirikiana na nyinyi, nimekuja kufanya show mwenyewe kama mwenyewe. Tukamwambia basi okay. Kwa huenda alivyokuja kuhisi kwamba sisi tuko pale, akaona kabisa kwamba itakuwa ni so. Kwa ikawa ni mara yetu ya kwanza na mwisho kuweza kufanya je kuonana naye, kwa sababu alihama pale ile lodge akatafuta lodge nyingine.
Kwa mara ya mwisho nakumbuka tulikuja kusikia kwamba alienda kufanya show sehemu ambapo sisi na sisi tulikuwa tumeshapita. Hiyo ni kitu ambacho nami kweli nisikia kweli kilinisikitisha kama msanii mwenzangu kuona kwamba alipata watu watano, ikiwa ni sehemu ambayo sisi tulipita pale tulijaza, nashukuru Mungu, lakini hiyo kitu tukasikia kwamba alienda kufanya show pale, na mwisho wa siku kuanzia hapo hatukusikia tena stori zake, hatukujua tena kwamba alienda sehemu gani au sehemu gani.
Watu watano mzee.
Ya, niliambiwa kabisa na mkurugenzi wa ile eneo wa ukumbi pale. Kaambia bwana mwenzenu pia amekuja amefanya show lakini imetokea hivi na hivi, akanitumia mpaka clip ile nikaangalia nikasema ndio hivyo, bahati mbaya, kwa sababu ni vitu ambavyo hata si vimetukuta, tukasema it's okay.
Sema watu wengi si wanaanzia wawili. Leo watano ni wengi hao. Bana, ukimkumbuka Soggy Doggy Anter, my brother, nakwambia kuna siku anaenda kufanya show Mbeya huko Green City. Walikuwa wasanii kama 10 hivi, alafu ngome inafika mpaka saa 3 saa 6 hivi. Kuna watu kama wangapi hivi ndani, nafikiri kiingilio ilikuwa buku tu kipindi hicho, ni kitambo kidogo najua eh. Yeah, hiyo show ilikuwa kumbi moja pale Mbeya inaitwa kwa Dando. So hizo story ukipiga sana na Soggy Doggy Anter, of course Buff G, AY wanatambua sana hizo vipi bana. Sasa kuna kitu ambacho mimi nimekiona bana. Juzi kati kulikuwa na uzushia bana Bestinaso, mara post natembea kwenye page nyingi sana bana Bestinaso kavuta. Uliziona hizo?
Basi naso kuvuta? Hapana, sijakutana nazo.
Okay. Hem, turudi kwako. Pale Facebook pale kuna account ngapi za kwako?
Mimi natumia page pamoja na akaunti moja tu ya Facebook.
Okay. Ambayo inaitwaje?
YAMUNGU official page.
Zile si mke wa YAMUNGU, mke wa nani zile za ndo za shemeji au?
Ya waifu iko moja, lakini zile zingine ni za watu ambao wananisupport. Pia kuna dada yake na mke wangu pia ananisupport, naye amefungua akaunti yake. Pia kuna sister ambaye anaitwa Najma, yuko Pemba. Alafu kuna shabiki yule damu YAMUNGU ambaye yuko Rwanda, na pia kuna wale wengine kama timu YAMUNGU, wale ni watu ambao tu wananisupport.
Okay.
Yeah.
Mara mimi nikapita bwana, nikuta kwenye ukurasa wa Najma pale. Mara kapost rest in peace YAMUNGU. Of course nikajaribu kupiga piga naye story, nilimDM, oya huyu mtu ni aje? Akaniambia huyu mtu bwana ndio hivyo kashavuta, kwa sababu jana alipiga msosi vizuri tu akalalamika tumbo, kavuta. Mzee nikakucheki nikasikupati. Siku ya pili yako alikanijibu. Hivi ilikuwaje ile?
Ile kitu kiukweli kwa upande wangu mimi imenisikitisha sana na imeniuma na imeniharibia kwa upande wangu pia kwenye familia, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi bi mkubwa hali yake sio nzuri kwa sababu ya kupata ile taarifa ya mshtuko. Lakini mwisho wa siku nashukuru Mungu niliweza kujicontrol, nikasema ngoja nihakikishe hichi kitu niweze kukabiliana nacho mpaka niweze kujua tamati nini. Kwa mpaka sasa hivi tunavyoongea kiukweli bado sijaweza kumgundua mtu ambaye aliweza kufanya kile kitu, japokuwa bado kuna makisio tu ya watu kwamba mtu aliyefanya kile kitu ni mtu fulani. Lakini mimi tu pia kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi kwa wale ambao waliona kile kitu, kwa sababu kuna wengi walihisi kwamba labda kile kitu labda na mimi nimeshiriki kuwaambia wale watu wafanye kile kitu, lakini hata wao pia walikuwa hawajui, kwa sababu mchezo mzima ulianza before. Nilianza nikapigiwa simu na huyu video vixen ambaye anaitwa Nolin. Nikapigiwa simu kwenye namba yake kabisa ambayo nimeisave, lakini alipokea simu yani nilivyopokea simu aliongea mwanaume. Alivyoongea yule mwanaume yani unajua ile salamu kama za kumchangamkia mtu ambaye umemmisi sana, ndo alivyokuwa anaongea. Mdogo wangu vipi sijui nini, nikamwambia safi. Sasa mimi nikasikilizia nikahisi labda ni boy wa yule dada kwamba kwa nini amenipigia simu. Nikamwambia baada ya kutaka yeye kuniaga akaniambia bwana nilikuwa na tu na kujulia hali. Nikamwambia bwana niambie kwamba ni nani, kwa sababu namba iliyoingia mimi ni ya mdada na nimeisave. Unaona, alinitukana matusi ya kashfa sana, akaniambia acha dharau sijui na nini na matusi mengi mpaka ya nguoni. Wewe sio kujifanya kwamba umenisahau mimi mpaka namba yangu umefuta. Mimi nikataharuki nikasema huyu mtu kwa nini imekuwa hivi? Mimi ikabidi nikakata simu nikaingia WhatsApp, nikamkuta bahati nzuri yule mdada yuko online. Nikamwambia unakosea sana, kwa nini unampa mtu simu anitukane mimi? Na yeye tena akashangaa kile kitu. Uzuri mimi simu yangu ukipiga ina rekodi moja kwa moja, nikamtumia ile recording. Akasikiliza akaniambia Mungu naomba unisamee, sijafanya hicho kitu, maskini ya Mungu. Kwa mimi natoka hapo ndani ya masaa 3, ina maana kilichofanyika pale, ina maana kumbe namba yangu ilikuwa imeshadivertiwa. Sikujua nini kinaendelea mpaka pale. Alinipigia simu wife. Imeingia simu ya wife afu akawa anaongea tena mwanaume mwingine. Unaona hicho kitu cha ajabu. Na yeye alivyonipigia kumbe akawa anasikia tena simu, yani anayeongea ni mdada. Kwa hivyo vitu vikawa vinaendelea mchezo huo. Mara akanitumia tena simu wife, account yangu imefanyaje? Imehakiwa ya Facebook. Mimi nikamwambia tuma tu report kawaida. Nikachukulia ni kitu cha kawaida. Kumbe muda huo mpaka yeye anakuja kuhakiwa account yake. Mimi zangu walisha haki. Nakuja kuingia Instagram, account yangu sioni. Nikatumia simu ya mshikaji kuingia niangalie kwamba nini kinaendelea. Account yangu tena nikawa sioni tena. Nimefuatilia, nikachukulia kitu kawaida. Kurudi Facebook, kwenye Facebook huku kilichokuwa kinafanyika ni kama vile mtu umezima data.
Yaani nilikuwa siwezi kuingia Facebook kabisa. Kwa muda huo mpaka watu, ina maana tayari zile posti zimeshaanza kupostiwa, watu wananipigia simu, mimi simu kwangu haziingii. Sioni nini kinaendelea wala sioni message. Kwa watu wakajua mimi nimefanya kile kitu makusudi kwamba kwa nini tena azime simu. Unaona? Nakuja kupata hizo information kabisa saa 7 mchana, ikiwa tukio limeanza kufanyika saa 3 kama na nusu asubuhi nasikia. Unaona? Kwa na mimi ndo nakuja kukuta hicho kitu kweli, nakuja kuingia Facebook nakuta kabisa mtu ameandika kabisa RIP ya Mungu, maneno mengi. Kwa kitu kilichonifanya kabisa kujua kabisa kwamba namba yangu ilikuwa imedivitiwa ni yale maneno, ukiangalia zile alivyokuwa ameandika ile caption Najma kwenye ile account ya mke wangu na nini, nikajua kabisa kwamba ina maana mchezo ulianza tangu jana tulivyokuwa tunawasiliana na kila kitu. Ni kweli siku ile nakumbuka kweli tumbo lilikuwa linaniuma baada ya kufanyaje ya kula, na ndio kitu ambacho kiliandikwa pale kwenye caption. Unaona? Nikaja nikasema basi sawa. Mwisho wa siku nikajaribu kufuatilia, watu wakanisaidia. Nakumbuka nilimpigia simu Barnaba. Nilipompigia simu akaja pokea. Kumbe naye muda huo naye kasha mind hicho kitu kwa sababu alipigiwa simu. Bwana, mbona tumesikia mdogo wako kafanyaje? Kafariki, imekuwa ni hivi. Naye akafuatilia hakupata ukweli. Baadaye tena akanipigia simu. Unaona? Wewe ni ya Mungu kweli unaongea? Nikamwambia yeye, mbona nasikia kuna tetesi hivi na hivi, nikamuelezea. Ndo akaniambia nitumie hizo akaunti za kwako zote. Kabidi nikamtumia. Nashukuru Mungu kweli Barnaba ndo amenisaidia mpaka sasa hivi zile akaunti zimefanyaje? Zimerudi. Ila moja ndo imeshindikana na imepotea mpaka sasa hivi. Unaona? Lakini amenisaidia, amenipigania mpaka kufikia hapa, akaunti zote zimerudi. Na kuanzia jana nimeona wameanza kuposti wengine kwenye akaunti zao zile. Kwa hicho ndo kitu ambacho kilitokea, lakini mpaka sasa hivi sijawa na majibu kwamba nani anafanya huu mchezo mpaka sasa hivi na kwa sababu zipi.
Si tukajua Meja Kunta huyu hapa.
Siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu mara nyingi waga naamini kabisa kwamba hata kama ukifanya kiki, ukifanya kitu chochote, muziki ni muziki tu, na watu wakikupenda wamekupenda, watu wakikupokea wamekupokea. Sidhani kama unaweza ukafanya kiki ile kiki ikakufanya ukatoka. Waliofanya kiki ni wengi, wamepita, wamepita, lakini kiki sio sababu ya mtu kutoka. Kwa na ukiangalia the way jinsi ambavyo mimi mwenyewe natambua kabisa kwamba ninaishi kwa kupitia mikono ya watu kama nyie, jinsi ambavyo mnanibeba, ikitokea hichi mnanisupport, kuna show, kuna nini, ndo nimeishi katika maisha hayo. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikaplani kufanya kitu kama kile. Alafu vile ni vitu ambavyo lazima utengeneze kwanza connection kubwa. Sidhani kama mtu anaweza ukakurupuka tu ukaposti tu from nowhere bila kufikiria, sidhani. Japokuwa watu wengi walihisi hivyo kama wewe ulivyohisi na wengine, ila siwezi kufanya kitu kama hicho bro.
Big time sana. Kuna kitu ambacho mimi nataka nijue baada ya kufanya ile tour, of course majanga yamekuwa mengi sana hapa tunapotezea, yanapita hayo. What next is?
Kwa sasa hivi nimeamua kabisa kwamba nitulie kidogo kwa sababu kiukweli majanga yaliyotokea ni mengi sana. Nafikiri kuna tatizo tena ambalo lilitokea kwa sababu ya kati ya mimi na management yangu, na sipo sawa na uongozi wangu kuanzia tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka jana, ambapo nilikuwa nimeenda kuzindua ile video ambayo nimefanya na Mr. Brew. Pale ndo lilipotokea tatizo, kuna mambo yalitengenezwa pale. Nafikiri mambo yalianza muda sana, hizo chokochoko, yani unajua wale machawa wa bosi, yani vitu vidogo vidogo tu ndio vilikuwa vinapelekwa kule, mara kalikwenda kakarudi. Kwa hiyo unajua bosi alikuwa anashindwa kuhimili vile vitu, na ukizingatia yuko mbali. Kwa hiyo kuna watu yale nikabidhisha hapa Tanzania ambao wao wananisimamia na wananiangalia. Kwa hiyo ni rahisi yeye kuwaamini kwa sababu wao wako wengi. Hata kama wakiplani jambo kila mmoja akapigiana simu kwa wakati wake, ilikuwa ni rahisi kwa sababu mimi wale watu pia wamemfahamu boss kupitia mimi, na mimi ndo niliingia mtaani, bwana njoo kuna 1 2 3 nataka unisupport katika hichi na hichi. Lakini mwisho wa siku mtu akishamjua kabisa boss yuko hivi na hivi, tayari anabadilisha maamuzi. Kwa kile kitu ambacho naweza nikasema sasa hivi kuhusiana na muziki, nimesimama. Yaani nimesimama, siwezi nikafanya muziki kwa sasa hivi kutokana na vitu ambavyo vimeendelea kwenye management, kwa sababu nilipewa masharti magumu na bosi ambayo sitaki kukurupuka sasa hivi. Kama ikitokea nikiamua kuacha muziki basi nitaacha kutokana na kile hicho kizungumzo, kwa sababu mwanzoni aliniambia kwamba nimesimama kukusimamia, na kama utatafuta management nyingine basi ile management nyingine inilipe mimi gharama zangu zote za video, hapo mimi nitaachana na wewe. Ukizingatia bro, video ambazo nimefanya sio kirahisi rahisi. Hata kama nimekufuata wewe bro, nataka unisimamie, unaweza ukawa na moyo wa kunisaidia, lakini ukiangalia hili swala ambalo ulipo kwamba ni lazima mpaka ulipe ile gharama, huwezi ukanisaidia hata kama una moyo kiasi gani. Swala la pili, nikaa nimeambiwa hapo kabisa kwamba la sivyo, kama sio kutafuta management nyingine, basi nisimamie JJ Entertainment ndani ya miaka 3. After hapo kwa muda huo ndani ya miaka 3 nisiwe nategemea chochote kutoka kwenye management au support yoyote. Ikisha miaka 3 ndo nimtafute boss Ili nimuombe yeye kuendelea kunisimamia. Sio kitu rahisi kwa
Na hiyo JJ Entertainment ni ya nani?
JJ Entertainment ni ya sister yangu ambaye yupo London. Yeah, kwa nikaa nimepewa masharti kama hayo na nikaambiwa kwenye nyumba ile ambayo nilikuwa naishi, nimepewa miezi 3 ya kujipanga nihame pale, nikaendelea na maisha yangu mengine. Kwa kirahisi rahisi, na ndio maana unajua paka kuamua kwenda kufanya ile tour ilikuwa ni stress tu kwamba nilikosa kitu cha kufanya kwa muda ule, nikasema ngoja nitumie hichi kitu kama kupunguza stress. Yeah.
Niliona post ya JJ Entertainment, so ndo tumeanza shughuli ya kuisimamia rasmi.
Post ipi?
Una post JJ Entertainment, ulikuwa na promo sana WhatsApp, nilikuwa naona status zako.
Ile nilikuwa na post tu ile kama love, na kwa sababu ni kitu ambacho nimezoea. Yaani ninaweza nikakaa lakini nikashindwa kujizuia, kwa sababu ndio maana hata ukiangalia kwenye bio zangu zote bado ile JJ ipo, na kuna watu sasa hivi wanajua kabisa kwamba ile JJ ndio inanisimamia, lakini imesitisha kunisimamia tangu hiyo tarehe 8 ya mwezi wa 8 tangu mwaka jana mpaka sasa hivi sipo under management, nimebakia nipo tu. Hata kama kuna vitu najaribu kupush ni kujaribu kujenga status yangu na kukataa kupoteza brand yangu pia.
Yeah. Sawa, kitu gani cha mwisho ambacho unacho sasa? Maana umetuambia unaacha muziki, so what next kwa mashabiki zako?
Nikizungumzia kuacha muziki ni kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, lakini sio kwamba nitaacha muziki, kwa sababu unajua muziki ni kitu ambacho kikishakuwa kwenye damu, hata uzeeni mtu anaweza kaja kufanya muziki, lakini ninataka kusimama kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, na kwa sababu najua hata kama nikisema nipate management nyingine sikatai, zipo management kama tatu zile nitafuta, lakini nilipeleka zile sababu ambazo zilionekana kabisa kwamba bana hizi hivi vigezo bwana vinaweza visiwe vya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuendelea na nini na muziki, lakini ngoja kwanza ni stop niangalie kwamba what next. Lakini mwisho wa siku ninachoweza kusema kwa sasa hivi, wao kama kuna namna wanaweza kunivumilia kwa sasa hivi mashabiki zangu, pia niwaombe radhi kwa hichi ambacho nimekifanya, kwa sababu ni maamuzi yangu. Hata pia familia sijawahi kuongea nao katika hili swala. Ya, lakini tu kwamba wajue kabisa kwamba for this time nimesimama kwenye muziki. Itakapofika muda na Mungu atakapokuwa ameruhusu kwamba huu ni muda wa kuweza kuendelea na shughuli zangu za muziki, basi inshallah tutaendelea na muziki.
Noma sana ya. Kwa pale akaunti yetu ndio imebaki ile ile
Ya, account yetu imebakia vile vile.
YAMUNGU.
Ya Mungu YouTube, YAMUNGU Instagram na sehemu zingine pia.
E bana, YAMUNGU YouTube, YAMUNGU Instagram na sehemu zingine pia. Huyu ni mwanetu ambaye pia anafanya muziki na of course yuko na vitu vyake vingi sana, na umemsikia yote ambayo kazungumza. Mimi ni Swaiba Tanzania kupitia ukurasa wangu wa Instagram, unaweza kunicheki kwa jina hilo moja Swaiba Tanzania, so Facebook, YouTube kote kuna tumia hilo jina, lakini pia Midundo Online Media kupitia YouTube, of course Facebook Midundo Radio na Instagram Midundo Online Media. Sasa hivi unaweza kutusikiliza popote ambapo ulipo duniani kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Always sisi we Africa na sisi nyuma kamera ilikuwepo Director Kemi, wanakuambia sasa hivi inchi yuko nayo mtoto wa kike. Sasa kama yuko nayo mtoto wa kike, zile sababu za kwamba nitume na kutolea mwisho leo zisiendelee kwa sehemu zingine, kwa sababu tayari ya kutolea wanayo wao wenyewe. Lakini wenyewe wanakuambia pia tuma na ile ya urahisi ile, kwa sababu ndio maisha vile ambavyo inafanya. Endelea kuenjoy.
Tetere tetere kachili tetere, msiba wangedere mwandei nipeleke. Eyo, isho boy hapa YAMUNGU. Usikose kusikiliza Midundo Online Radio. Kanchu.